Hebu tuondoke nyumbani.
Hivi wewe na mavarangati yote hayo unataka nirudi nyumbani? Sasa hebu turudi nyumbani. Sirudi nyumbani. Wewe nenda kwa mwanamke wako. Mwanaume gani usiokuwa na msimamo wewe ambaye unategemea pesa za mwanamke? Unajielewa wewe?
Winnie, nimekwambia nyanyuka tuondoke nyumbani. Umeelewa? Alafu mwanamke, mbona unapenda sana kuongelea mambo yangu mbele za watu? Yaani ukoona sehemu ambayo mimi ya kuongea mimi na wewe, unajifanya upajui mpaka unakuja kuongelea kwa shoga yako. Unataka shoga yako mimi anichukulieje? Yaani unataka shoga yako mimi anichukulieje? Sikiliza nikwambie, nyanyuka tuondoke nyumbani.
Hivi wewe baba unanichukuliaje? Alafu naona nikikukalia kimya unanizoea sana. Nimekwambia siondoki popote, nitabaki hapa hapa. Tena kuja nisimame alafu nione utanifanya nini. Tete, hebu nisaidie kwanza.
Nisikize nikwambie, hapa wewe unaondoka. Yaani utake usitake, kwa magumi, kwa makonde, hapa unaondoka. Ongoza njia.
Nimesemaje mimi sitoki hapa, nabaki hapa hapa.
Hiyo ndo sauti ya mamlaka shoga yangu. Hapa hatoki mtu, yani anabaki hapa hapa.
Wewe unasemaje wewe mwanamke? Wewe unasemaje wewe? Wewe nisikize nikwambie, mimi mtoto wa kiume ninapoongea haraka natakiwa niheshimike. Twende nyumbani mbavu wewe. Wewe. Mwanzo wako leo na mwisho wako leo ukome. Takutia kibao. Pumbavu.
Kwani wewe huwezi kuchanganya miguu yako kutembea? Mbona kama umechelewa kutembea wewe?
Alafu mama.
Halafu kitu gani? Hivi wewe kwa hela, wewe umechanjiwa nazo shogangu. Usitaki kuniambia kwamba hela zote zilizokuja nazo kwamba umesha kununua nguo zako tu. Hivi kumbe unataka kunichukulia kijora?
Sasa mama, mimi ndo bibi harusi mtarajiwa. Natakiwa nivae nipendeze kuliko watu wote. Na isitoshe hela amenipa mume wangu John. Sasa kwa nini jibanebane jamani?
Aya, swala la shopping tumeshamalizana nalo. Kilichopo sasa hivi ni mguu huu kung'oka mpaka kwenye mtu wa makeup. Yule mtu wako wa makeup leo mwanzo kwenye uchumba wako alizingua. Maana hiyo makeup aliyokupaka shogangu kama ndege John aliyechelewa uchawini shoga. Sasa leo nakupeka kwa mtu mwingine, ni Konki Master huyo.
Tena wewe anajua kupaka makeup. Asije kunipaka mwenzangu nikawa kama kitumbua, mimi mambo hayo sitaki.
Haya, mjuaje wewe tena?
Nitakupasua ubongo. Tulia. Umeona? Nitakupasua ubongo, tulia hivyo hivyo. Umetumwa na Chereko Gang au umetumwa na Kifundo Gang au Rajabu Kanja Kanja kakutuma? Eh? Alafu Afande Andambike na Amina wananifuatilia. Uliwaambia kitu chochote kuhusu mimi? Hmm? Sasa sikia nikwambie, na kufungua mdomo upate kula hapa ili usife haraka. Nataka nikuue kidogo kidogo. Umeelewa? Tulia hivyo hivyo. Unatulia hivyo hivyo, sawa? Tulia hivyo hivyo. Haya ndio malipo ya watu wa Mbeya, Mbeya. Kula, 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 kula. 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 Nitakuja baadaye kukulisha. Tumeelewana?
Naomba nisamehe.
Nini? Kirahisi rahisi hivyo. Mimi huko askari wananifuatilia nyuma. Afande Amina, Afande Andambike, Rajabu Kanja Kanja. Wewe ulipeleka habari zozote kuhusu wao? Mbavu.
Wewe mzee. Naomba unifungulie.
Nikufungulie. Okay.
Hey, Sandra.
Maana siku hizi hata kusalimiana imekuwa shida kweli.
Sasa wewe John, salamu yangu wewe inakusaidia nini? Kwa sababu hata niseme haya sasa hizi umepata nini? Au faida gani uliopata? Hebu nisikilize bwana. Cha kukwambia sasa hivi ni kwamba hongera sana kwa sababu naelekea kuwa mume wa mtu.
Usijidanganye. Naelewa ni maumivu kiasi gani unayapitia, lakini nataka ujue kuwa hayo maumivu ambayo wewe unayapitia, mimi nayapitia mara 100 zaidi yake.
Family life nimekubali yae, siamini kinai. Alhamdulillah, kaona mbali misio wake angeniua walai.
Misijui kufurahi, nilitamani niwe wake, asiniweke mbali. Eti anajidai kampata wake, wanajivinjari.
Maana kila kukicha vita vurugu haviishi, madhambi yake nayaficha.
Tena kila dakika ami mwenzake na misimisi na misi vituko vyake na raha.
Moyo roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Okay, penzi, mambo
Safi, vipi?
mzima?
Mzima, karibu.
Asante.
Vipi? Mbona saizi?
Sasa iko hivi, yule mtu tumemshika kwa muda mrefu sana, sijui nini cha kufanya, nasubiri amri yako. Nimpeleke kuzimu au nimwachie aendelee kuishi?
Kumwachia haitawezekana kwa sababu tayari ameshaiona sura yako. Tunaweza tukamwachia akaleta majanga zaidi. Isitoshe, hatuwezi kujua, labda zile picha bado anazo, alafu akaja akamwonyesha Mr. Tan. Kwa hiyo cha kufanya, unatakiwa umuondoshe kuzimu na ukamtupe mbali ambako mtu yoyote hatoweza kumuona wala kumjua, ili sisi wawili isije ikajulikana kama tunahusika na hiyo kesi. Umenielewa?
Sawa, usiku nitakwenda kuifanya hiyo kazi. Ondoa shaka kipenzi changu,
Sawa.
nenda na mimi nikafanye shughuli zangu baadaye kipenzi.
Sawa.